Na tunaanza na taarifa kwamba Rais William Ruto sasa anasema yuko tayari kufanya kikao na Jaji Mkuu Martha Koome kuhusiana na malumbano dhidi ya idara ya mahakama. Akizungumza katika kaunti ya Nandi, alisema kwamba serikali kuu haitakaa kimya huku mahakama ikizidi kutumika vibaya. Mwanahabari wetu Stephen Letoo anatupasha mengi.
Siku moja tu baada ya jaji mkuu Martha Koome kuonya dhidi ya mashambulizi ya mahakama na maafisa wake, Rais William Ruto amesisitiza tena kuwa safari ya kusafisha mahakama itaendelea. Hapo jana jaji mkuu Martha Koome alisema mahakama ipo tayari kufanya kikao na Rais William Ruto kutafuta mwafaka ili kuweka kikomo matamshi dhidi ya mahakama nchini. Rais Ruto hii leo amesema yupo tayari kuketi chini na jaji mkuu Koome kuhusiana na madai yake.
Mimi nataka nimwambie Madam Chief Justice, mimi niko tayari. Mkutano kati ya executive, judiciary, legislature, our leadership, the leadership of the executive, mimi nikiongoza, the leadership of the judiciary ikiongozwa na Chief Justice, the leadership of the legislature ikiongozwa na speakers wetu. I am ready for the conversation on how we are going to deal with vested interest, with incompetence, and with especially corruption.
Rais Ruto akizungumza katika maeneo bunge ya Emgwen, Tinderet na Aldai amesisitiza kuwa mahakama imetekwa nyara na matapeli wanaotumia majaji fisadi kupinga miradi ya serikali.
And I am going to lead from the front in that conversation so that we can deal with a monster that is destroying our country, so that we can deal with those, the corrupt, who go to courts once they have been investigated, once they know they are going to be charged, they run to court, obtain orders that they cannot be charged for crimes they have committed.
Hata hivyo, Koome amesema madai hayo si kweli na kuwataka wote walio na malalamishi dhidi ya majaji wa mahakama kuwasilisha madai yao mbele ya tume ya JSC kulingana na katiba. Hata hivyo, Rais Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza wamesisitiza kuwa majaji ni wafisadi, huku naibu rais Rigathi Gachagua akitishia kufika mbele ya tume ya JSC kumtaka Jaji Esther Maina kuondolewa ofisini kutokana na jinsi alivyotoa uamuzi katika kesi ya ufisadi iliyomkabili zamani. Rais Ruto amesema japo mahakama imeweka breki vikao vya umma vya mswada wa nyumba za bei nafuu, ataendelea kuzindua miradi hiyo ili kutoa ajira kwa vijana.
Going to have a conversation about the people who want the status quo in our housing program. The people who want citizens to continue paying rent in their estates. That's why they are sabotaging this housing program, because it is going to create more home owners and more Kenyans. Even mama mboga na bodaboda watakuwa na nafasi ya kuwa na nyumba katika Kenya hii.
Na sisi pale tumemshikilia huyu rais, na sisi kazi yetu ni kumsaidia yeye. Anatuongoza pale, anapanga, yetu ni kutekeleza yale anasema.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.